Ingieni darasani mjue majosho yenu. Ni aibu mama wa Kiislamu amezaliwa Muislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, amekulia ndani ya Uislamu, kaolewa ndoa ya Uislamu, eti hajui namna ya kuoga majosho ambayo yeye anamwajibisha, hajui. Hii ni aibu kubwa sana, usikubali. Mama wa Kiislamu hajui iddatul talaq wala iddatul wafa, akifiwa na mme hajui akae eda namna gani, mpaka inakuwa mambo ya aibu. Wala sio vijijini, haya mambo yako mjini humu humu. Akiwa eda mama wa Kiislamu, wengine hata kunao hawanawi, hata kuoga haogi, haruhusiwi kukata kucha, yani haruhusiwi, mambo kibao. Lakini kiote kiko pale, akitaka kutoka kwenye eda kuna mambo mengi, hatoki mpaka jambo gani lifanyike, hatoki mpaka apake hina na masherehe yanafanyika. Ni wazi kwamba umma wa Kiislamu, mama zetu, bado tuko mbali sana katika mafundisho. Sasa haya huwezi kuyapata umekaa nyumbani, haya ni lazima uyapate ukiwa darasani. Kwa hiyo wito wangu mama zangu, ingieni darasani msome, na walimu wa kufundisha wapo, na nitoe wito, kama hapa hakuna darasa la kina mama liwekwe haraka sana. Ustadhi, tukupe majukumu mengine, tunajua unawafundisha hao hulipwi, lakini ndio majukumu yetu, usiogope na Allah atatulipa inshallah. Weka darasa la kina mama hapa, ili kina mama wajue mambo yao, wana makorokoro mengi katika Uislamu hawa, na hii ni dhima yetu sisi mashekhe. Huko msikiti mmoja imamu aliukimbia kwa sababu halipo. Mimi nikamwita nikamuuliza vipi, asema shekhe, mimi kwa kweli tafuteni imamu mwingine tu, mimi sina uwezo wa kufundisha kwa sababu silipo. Sawa, kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya, lakini mimi binafsi sikuona kama ni sababu ya mtu kukimbia msikiti kwa sababu halipo, sababu bora afanye mambo yake. Tukijenga mazingira hayo, huu umma utanusuriwa na nani? Na mimi niseme leo sitaki ushekhe wa wilaya kwa sababu silipwi, nafanya shughuli zangu. Katibu wa mkoa na yeye aseme sitaki ukatibu wa mkoa kwa sababu silipwi, na mwingine aseme sifanyi, silipwi, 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 silipwi. Anayelipwa nani ili afanye? Na kama sote tutakuwa hatulipwi tukasema hatufanyi, huu umma huu utaokolewa na nani? Tunajua matatizo ya maustadhi, tunajua matatizo ya mashehe, tunafahamu, lakini isiwe ni sababu ya kuacha majukumu yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kuitumikia jamii eti kwa sababu silipwi. Hatulipwi, lakini tuna malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatulipwi, lakini tuna malipo makubwa sana katika shughuli zetu za kawaida. Mungu anatufanyia badala. Mimi leo ni shekhe wa wilaya hapa, katibu wetu wa mkoa ndio huyu, ndio mtendaji wetu mkuu wa mkoa. Aseme hapa mimi nalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Hata senti moja hakuna. Na ushekhe wangu halmashauri wilaya ndio hawa, ndio wanapanga mishahara. Ainuke hapa aseme wamenipangia mshahara kiasi gani kwa mwezi. Lakini nipo na mambo yanakwenda na kwenye shughuli nahudhuria kama hivi, kutwa nzima anamaliza, na sio hapa na pengine na pengine na pengine, naishi aje? Na nina wake wawili, nataka niongeze mwingine na mwingine. Ndio. Na hakuna tabu, walillahi alhamdu, mshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kulala na njaa, hakuna nini. Katibu wa mkoa yuko hapa, halipi chochote, mnamuona hapa anazidi kunenepa, kitambi kikubwa na ana drive gari, mashallah, alhamdulillah. Ni kazi ya kuitumikia dini. Yaani ukitumikia dini tu shekhe, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua namna ya kukulipa. Kwa hiyo isiwe kigezo kwamba sifundishi silipwi, si imamu silipwi, si shekhe silipwi. Hao nini hao watatumikiwa na nani? Mimi kitu sikubali sana. Lakini kuwe kuna mikakati ya kuwasaidia walimu zetu, mashehe zetu, lakini isiwe sababu ya kuacha kwa sababu hatulipwi. Mimi leo nisingefika hapa, pengine ningeomba mafuta kwanza. Ningemwambia Ustadh Isa bana, mimi siji mpaka unipe mafuta ya gari. Anatoa wapi yule? Yeye mwenyewe mshahara hana. Umempa mtihani mkubwa. Nisingeonekana hapa. Lakini nafahamu nimeitwa na wajibu wa kufika kwenda kuhamasisha, na wajibu wa kufika kwenda kujua hali halisi ilivyo na kufanya mikakati ya kusaidia. Ndio majukumu yetu kama viongozi. Alafu leo naambia Sheikh Isa, mimi siji, naomba mafuta. Hapana. Kwa hiyo mwenyewe najua mafuta nayatoa wapi, itakuwaje, potelea mbali, lakini nifike. Na wallahi alhamdulillah nimefika. Kwa hiyo Sheikh Isa, fungua darasa la kina mama hapa, wasome kina mama, wajue udhu wao. Sisi tayari ni mashehe, kina baba wengi hawataki kusoma. Na hata hapa naona wazazi wengi ni wanawake. Wa kiume namuona mzazi ni Sheikh Muhammad, ana watoto wake wako hapa, ndio kahudhuria kwa nafasi yake, na shekhe kule. Wazazi wako wawili tu. Sheikh Ali wewe ni mzazi au umekuja tu kule umevamia hapa? Shekhe ni mzazi na mzazi mwingine yuko huko. Wazazi hawazidi watano huko kina baba, lakini wazazi wote kina mama kule. Na leo ni Jumapili, kaenda kazini nani? Hakuna aliyokwenda kazini. Kwa hiyo utaona namna gani hawa kina baba wako nyuma katika Uislamu. Ndio maana nasema nifunguliwe darasa la kina mama, kina baba umpati mtu. Kwa hiyo huu ndio usia wangu kwa maneno machache, kwamba kazi ya kusoma Zilizozungumzwa katika risala tulikuwa tunanong'ona hapa na katibu wa mkoa, na ndio maana alipozungumza akasema, "Shekhe, changamoto zile ambazo unaona ziko namna gani, basi tutazikalia chini," na mimi naungana, lakini bahati mbaya kidogo imekwenda sivyo ndivyo. Pengine ingetamkwa hapa haya mambo yote ya sijui darasa sijui nini sijui vitu gani yangeweza kukamilika leo, lakini kidogo dili limeingia mchanga. Lakini tayari tuna mikakati, tumeongea mimi na katibu wa mkoa hapa, tutaendelea kuifanya mikakati hiyo kuhakikisha kwamba hizi changamoto Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha zinaweza kukamilika. Hatuwezi kuahidi kama ilivyoahidiwa alafu isitimizwe. Ni makosa makubwa sana kama mtu anaahidi alafu hatimizi. Hii ni alama ya unafiki. Sasa mimi siwezi kuingia huko, nikwambieni kwamba kesho tu au kesho kutwa changamoto zote hizi tutakuwa tumezimaliza. Hapana. Nachosema ni kwamba bahati nzuri katibu wa mkoa yeye ni mdau hapa, ana watoto wake wanasoma hapa, tutashirikiana naye kuona namna gani tunaweza tukamaliza changamoto hizi kwa muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakaotuwezesha. Nakushukuruni kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.